Musica El Clasico, nyumba ya baba.
Kama nilivyokuambia kwamba leo ni siku maalum kabisa kwa ajili ya rais wa Bogoss Musica, anafahamika kama Nyoshi El Saadat, na hii leo tutafahamu vitu vingi sana kutoka kwake kupitia All Access ya Clouds TV, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo nakupa wewe everything behind the scene ya rais. Kwa nini uliamua kusema iwe El Clasico sio nyumba ya baba, afu kwa nini Bogoss Musica?
Bogos Muzika kwanza inamaanisha kijana. Nikasema El Clasico ni kitu kiliyoko classic kwa kila kitu. Kuna nikasema nyumba ya baba kwa sababu kaangalia gisi yo bendi yote ile jina ya FM ilitoka kwenye Bogos.
Tena kompetita wako, yani wale washindani wako hasa walikuwa ni kina nani kwenye game yako ya muziki kipindi hiko?
No, unaona mimi najua kabisa ushindani wakati tunaingia pale ilikuwa Diamond Sound. Maana unaona sote tulikuwa tunapiga sote muziki wa aina hiyo pamoja. Yeah, unaona wanapiga sebe na sisi tunapiga seben. Wanaimba Lingala na sisi tunaimba Lingala. Yeah, na Jo nalikuwa naona ilikuwa kwa wapinzani wetu ile enzi. Lakini kwa sasa sikuona kama bendi yetu ilikuwa na mpinzani, hata kulikuwa matwanga, kulikuwa mabendi nyingi nyingi, kwa sababu tulikuwa na aina tofauti ya muziki. Lakini hata nikasema vile tulikuwa aina tofauti ya muziki, lakini watu wengi mabendi zote hapa zilikuwa zinalala kwa sababu ya FM Academia.
Hiyo bendi yenu.
FM Academia ilikuwa bendi moja tishio sana. Inabidi kwanza tuna mimi Nyoshi nahitaji pongezi kwa sababu mimi bado jina yangu iko pale pale. Yeah.
Haushuki hauchuji.
Si chuje kuanza usoni mpaka kwenye manguo, si mneta nini kuchuja. Yeah.
Unafikiri wenzako walikuwa wanashindwa hiki ambacho wanakifanya wewe sasa hivi?
Na unaona kuna watu wengine sio aseme wanashindwa, kitu kenye kinatuumbisha sana ni ile kuhamahama. Unaelewa? Mwanamuziki ukakaa sehemu moja unashindwa kujibrandi pale ulipo ili kulinda heshima yako. Na ili sengine pale pale ulikasa na utajibana kwa sababu hela yako ikusaidie maisha ya baadaye. Akijua nakia kukutana mwingine leo iko hapa, alikuwa na jina akatoka hapa, jina inapotea. Anatoka pale ndio unaona wengine wamepotea potea kwa sababu ya kuhama. Mimi sipotee kwa sababu ya kuhama. Mimi sijahama, sema nimehama FM Academia. Nimerudisha jo ile ile tu jina ya Bogos kwa sababu jo ile FM Academia ilianza pale.
Sasa Nyoshi, tumezungumza kwenye maongezi yetu ukaniambia kuhusiana na familia.
Yeah.
Mpaka sasa hivi kwa mtu ambaye anatazama, umeweza kumudu kubaki kwenye muziki miaka yote hiyo? Umeniambia tunaenda 30 kama sio 20 na ngapi hapo.
Niko nenda sasa kwenye muziki, nikizani muziki gisi nimeanza nikafata gisi na lingata hapa inaweza kufikisha sengine miaka 24, mishiki 24 ya muziki inaweza kufika ya 5.
Okay. Mpaka sasa hivi Nyoshi, unawezaje kumaintain hivyo familia pamoja na band na wewe mwenyewe kuendelea kujibrand?
No, unajua kwanza kitu muhimu kwanza ni familia. Ukataka kaso uendelee kimaisha na mambo yako yawe mazuri, usizarau familia yako. Ndio unaona mimi na maintain sana, jali sana familia yangu.
Mpaka sasa hivi Nyoshi, una watoto wangapi?
Mimi nikapiga hesabu niko na watoto kama 12 hivi. 12 hivi. Anti, njoni kwanza wawaone, manake njoni hapa nyinyi wote.
Kabisa. Kabisa.
Ye njoo. Ujo mapacha huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Britney, ujo Britney Williams. Britney Williams Nyoshi.
Na Whitney Houston au?
Huyu ujo nani Whitney Pierrette Nyoshi Williams naye.
Unaona kabisa dalili za watoto wako labda kuja kufuata.
No, hapana, hawa sidhani, hapana. Sijua lakini sione kabisa. Mimi namuona tu ni Brandina basi, lakini hao wengine hapana. Ale nendeni.
Okay, lakini wanajua kama baba anaimba.
Wanajua vizuri sana, wanajua nite wale wengine. Wanajua vizuri wakati wengine nakuwa kama mvua ikanyesha. Si niko nenda kwenye concert, hawa wawili mapacha wanashimama pale juu wanakemea mvua. Unaona wale wanapawa sana. So najua mvua ikanyesha, watoto wakashimama wanaenda kule tu wanasema mvua itanyesha. Napiga na mvua haiwezi kunyesha. Hata mvua ilinyesha je, haiwezi kunyesha. Huyu anaitwa, unaona watoto mimi naishi nao kama ni babao. Uko nasikia, huyu ni rafiki yake na Brandina. Mimi sikuwafahamu, mimi nawafahamu kupitia Brandina. Una Brandina naye kama baba yake, naye anapenda watu vile vile. Utaona Brandina anaweza kutoka nenda hata kwa mamake wiki mbili hata mwezi moja, ananiachia nao. Na mimi nashukuru sana, naishi nao vizuri na watuma wananiheshimu. Kitu sipendi ni mambo waonekane kama ni mandangulo mnataka hiyo, lakini wanaheshimu kama baba yao.
Okay, asanteni, nimefurahi kuwaona.
Ale munendeni. Yeah.
Haya. So sisi bado tuko na Rais Nyoshi hapa nyumbani kwake, tumeona familia yake na watoto ambao wanaishi nao, anawalea. Lakini vile vile kama mnavyofahamu kwamba Nyoshi ni mwanamuziki mkubwa, lakini maisha yake pia anayatengeneza. Mimi ni mwanamuziki mkubwa, lakini ni baba, lazima niwalee vizuri watoto wangu ambao wanaishi nao. Turudi sasa kwenye upande wetu wa kazi ambao unafanya Tanzania wakuone.
Yeah.
Sifa yako kubwa sana Nyoshi, ukiacha kuimba na nini, watu wanamjua Nyoshi kama mtu wa kuswitch, yani Nyoshi anatupia, yani Nyoshi anavaa.
Yeah. Yeah. Unaona mimi nasemaka mimi wakati niko kwetu, babetu kwanza alikuwa na duka kubwa ya manguo. Make duka alikuwa anaenda Italia, anaenda Ufaransa, wapi ananunua manguo, lazima sisi tuko tunavaa. Najua ile kuvaa ilitokea kwenye familia. Lakini wakati nalingia Tanzania sikurudi kuchukua manguo. Nalikuja na suruali moja, nalikuja na kiato moja, nalikuja na suti moja na t-shirt ndani moja. Kwa kukimbia tu, sikutaka tena kurudi, sikutaka samani. Alo Claude? Uko nasikia, sikutaka tena kurudi nyumbani, nikakuja huko. Lakini wakati nalingia Tanzania walikuwa naona hela, nikapata ile Asha Baraka katupatia hela ya kila Jumatatu na tujanza kazi. Tunesha kimbia pale Kinondoni, kulikuwa soko manguo nzuri Kariakoo, ile wakati manguo bei chini sana na maviatu 3000, unaweza kuja na kiato mbili, unakuja na suti moja. Nesha kimbia kule joko fo kaingia kwenye chumangu mangozi nesha jaa.
Okay.
Make ni kuzoea kuvaa gisi nimezaliwa, tuseme sikujifunza kuvaa wakati nakuja huku, ni kutoka toka niko Kongo.
Na rais. Lakini inasemekana kwamba wanamuziki wengine wa Kongo wanapenda sana zile mambo za yani kugongea gongea, ni ile kuazima.
No, unaona unaweza kuazima njo kama unapendwa ni mwanamuziki. Kama unapenda kitu unaweza kuazima. Lakini mwanamuziki kama anaona mtu fulani alivaa nguo kama ameshibana naye, lazima tamuazima, aseme wewe tumeshibana na wewe nipatie nivae, lakini najua ni ya kwako. Lakini mkongea vizuri anaweza kukuachia kama zawadi. Unaona njo vile iko wengine, lakini hapana mimi naletewa. Lakini mimi si azima yake. Lakini nikakuona nguo yako iko nzuri na kombe wa mimi nataka hii nguo nipatie. Ananipatia.
Okay.
Kila watu wakikuja hapo wanafikiri saa zingine Nyoshi nguo zake ni suti tu. Suti niko nazo nyingi, mpaka zingine ziko miaka 10, mpaka nalikwambia wakati nalikuwa natengeneza Bogos Muzika, nalipunguza zingine, nalikuwa na gengine nakamata na ikusanya napeleka inaenda Kongo inauzwa, wananitumia hela ya bene.
Kagawa.
Jomo naona wakati fanya bendi ya Bogos mimi sikutetereka, mtu alikuwa anafaka kuja tu ananikutana Nyoshi iko vizuri. Ya, unaona hii ni Versace. Sawa. Hii ni Versace, unaona. No, miwani naweza kusema kama hizi nimeletewa. Maana leo nasema nenda tu na majacket. Unaona nikizani watu kona ile nani ya tu ile nyimbo tulimba na Whozu. Jo kwa mara ya kwanza nimevaa hiyo. Na baada ya kupiga ile picha na kwa miezi mingapi sijawahi kuvaa. Iko na viato yake. Ngoja taleta viato yake. Unaona kama unaangalia hivi. Ngoja. Mfano ukaangalia hii. Unaona jo viato yake hii.
Mambo ya mmechisho hayo.
Unaona jo viato yake hii. Unaona gisi ipo.
Naona kweli.
Njo viato yake. Njo viato yake kwa sio sema unaona. So ya China original imetoka kabisa nani wapi unasema imetoka Uingereza, inaandikwa. Ukola ya hivi hapa ile ni ya pirate. Hii ni original, ndio maana ni ngozi gusa. Ngoja niko najipangilia kwa jua nafurahi sana. Hii ni one button. Hii ni half coat. Lakini iko na nini? Iko na suruali yake. Unaona? Suruali yake hii. Lakini hawajai kuona mimi navaa. Niko naona watu wanavaa vaa tu mimi nawacheka.
Okay. Kwa hiyo hii bado hujaipiga bado.
Unaona? Sijaipiga. Hii nalipiga tu nikasema nalipiga no picha koti.
Wewe ukienda mikoani au hata hapa hapa Dar unakipiga.
Koti mwanamuziki unavaa kabisa. Hii ni mambo ya muziki. Unaona?
Kwenye video tu au hata kwenye show.
Na video unapiga, unaona? Aziza nilisamini uwepo wako kwangu, unaona? Ina suruali yake. Ndio anataka ngozi ya ng'ombe.
Ina begi yake.
Ah, zote zitakuonekana kwenye video hizo.
Ngoja ngoja ngoja. Ina begi yake.
Hiyo ni kwa
Maviato ziko humu, ukamua, unaona hii ni maguchi mpya.
Okay.
So unaona sivaki. Uko unaona ngozi ya ng'ombe, so unaona na ngozi ya ng'ombe. Uko unaangalia vizuri.
Na kuangalia na kuzingatia.
Niko nakuonesha ile watu wanifikie ni kazi kwa kuvaa, unaona? Naweza kuvaa hivi.
Wanaita kibegi siku hizo.
Uko unaona ngozi ya ng'ombe. Unaona kama hii ilikuja pisi tatu. Sijawahi kuvaa. Unaona?
Basi rais kasa.
Unaona bwana? Piga vizuri watu waone. Na jo hii, unaona?
Kwa hiyo sasa hivi nadhani sio mbaya tukaelekea huko ambako umesema huwa jioni unaenda, tusichukue sana muda.
No tutega tumalize kwanza, si munataka muone. Unaona? Tukafika hivi. Unaangalia hii ni jacket. Unaona? Hii uliona Michael Jackson alivaa kwenye Thriller, pile ile Thriller ni kizani. Njoo hii.
Okay.
Bei sana. Unaona, maana tuseme kwenye swala ya mavazi, nasema watu bado,
Hawajamfikia Nyoshi.
mimi nasemaka wazi. Watu sio kusema se watu wanavaa. Lakini nikasema nikuingize chumbani kwangu one gisi begi zinapandana hivi. Uone gisi ukuta.
Umejangua.
Ngoja Mungu akanisaidia soon. Niko na nani naama. Sasa jo takuingiza kwenye chumba ya manguo tu.
Okay.
Na manguo na maviato uone gisi tuko tunaenda.
Sasa Nyoshi usikae.
Ni kama gisi unaona hii kofia na kiato vyote viko sawa, na kiato Louis Vuitton, unaona paka hii, paka hii magazeti.
Sasa wewe usikae sasa hivi. Sasa hivi fanya kuchange tukuone sasa maajabu yako, vaa nguo tutoke kabisa tuelekee huko ambako umesema jioni wewe unapenda kwenda.
Yeah. Vazi pia inaelimisha. Usifikiri aseme unaweza kwenda kuingia kwenye ofisi unavaa kiuni hata kama uko mwanamuziki na nani. Hapana, kuvaa pia inakupa heshima. Hata mtu hawezi kukupokea ofisini, atakupokea ofisini. Ndio maana ya kuvaa. Kwa sababu hizi sivai kwa sababu ya concert. Kwa sababu nikatoka nenda kumwangalia saa nyingine Papa Msofi. Nikienda kumwangalia Bandari Mzee wa Bukoba. Ukono wa nikienda kuangalia Engineer Samantha ama soma namba 99.
Kwa Nyoshi unawarusha washikaji zako kabisa.
Uko unaona? No, niko na kule nikaenda kule ofisini mwao. Uko unaona? Lazima hata nikafika sekretari akanyangalia hivi, ataulizwa kule ni nani? Aseme ni Nyoshi sasa ule pa. Lakini sasa iko kwenye screen yake ya ofisini, akana unakuja na watu vibaya. Hawezi kukupokea. Na ndio maana unaona mwanamuziki ni mwanamuziki, lazima uwe unapenda. Mimi nashukuru sana na muziki wote hapa Tanzania wote. Tunavaa vizuri na tunapendeza. Na ndio kitu muhimu. Uko unasikia mimi naliregrette tu kwa sababu hamkunipatia niimbe na Koffi Olomide. Nalikuwa nesha kutayarisha nguo. Unaona ile kofia alivaa? Sio kofia alivaa vile vya kunganga. Zile zilinganga. Sasa mimi niko na ile sasa ya suti. Uko unaona tribatone kuanzia juu mpaka chini na kiato yake.
Sawa rais.
Lakini ningetaka kuonesha, siwezi kuonesha hiyo.
Sasa usionyeshe, utaonyesha siku nyingine.
Yeah.
Sasa make a call basi, wapigie kule tunakokwenda, waambie kama tunakuja.
No, wanesha naweza kuwapigia tayari na wamenipigia. Nipige tena eh.
Okay, wapigie.
Ya, ngoja niwapigie.
All Access, your access to watch everything behind the scene.